فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, swali la kujiuliza ni kwa malengo yapi Allah tabaraka wa taala amewatumiliza mitume salawatullahi wa salamuhu alayhi? Kwa nini Allah ameleta kwa kila umma mtume? Bila shaka ni kwa lengo la kuabudiwa yeye peke yake bila kushirikishwa na kitu chochote. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tumetumiliza kwa kila umma mitume kwa malengo hawa umma wamwabudu Allah na waepukane na chochote kile kinachoabudiwa kinyume cha Allah. Tena Allah tabaraka wa taala akasema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatujamtumiliza yoyote kabla yako katika mitume isipokuwa ufunuo tunaompatia ni kuwa hakuna afaaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah aabudiwe. Hili ndio lengo la sisi kuletwa duniani, na hili ndilo lengo la sisi kutumilizwa mitume watukujie. Pamoja na hivyo, saa hii imezoeleka na ni jambo la kawaida ikiwa mtu atakuwa mtaalamu. Huko kwenu wachawi mnaita wataalamu, si ndio? Huku ukisikia naenda kwa mtaalamu, kule kwetu kusema naenda kwa mtaalamu, mtu atadhania waenda kwa daktari ambao kwamba amebobea kwa maradhi yako, lakini huku kusema naenda kwa mtaalamu, waenda ile mahali ambapo kwamba ukifika hauelezei shida yako, waambiwa tu wewe ni fulani, mtoto wa fulani, umekuja umetoka hapo Mwembe Samaki, tatizo lako ni hili. Na wewe ukishaambua hivyo basi ndio ushasema kweli huyu ni mtaalamu, sijamwambia ashajua. Yaani saa hii ili wewe uonekane mtaalamu hodari ni pale utakapoweka kibao chako cha utangazaji cha kutangaza biashara yako, uwe wewe muhusika jina lako ni la Kiislamu. Kiweka jina ambalo kwamba si la Kiislamu, hautapata wateja. Sijui ni kweli ama si kweli. Maanake kule kwetu ukiona jina lingine la asiyekuwa Muislamu, ambao huyu si expert. Lakini ukiona jina Muislamu ndo wajulikana kweli huyu ni expert. Ndio maana hata wale ambao kwamba sio Waislamu wameitakidi kwamba Uislamu ni dini ya kuabudiwa majini, kwa sababu wao ndo hodari wa kufuga majini. Wazee wetu tumezoea wanafuga mbuzi na ng'ombe na kuku, lakini siku hizi kuna watu wanafuga majini badala ya ng'ombe na mbuzi na kuku. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yeye anastahiki kuabudiwa peke yake pasi na kushirikishwa na kitu chochote. Na tutaongelea mambo kadhaa ambayo kwamba yamepelekea Allah aabudiwe peke yake. Na lau Tungekuwa sisi tunamwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha, tungepata mambo kadhaa ambayo kwamba tunayatamani tuyapate. Na nashukuru Mungu labda hapa Tanzania amepatikana. Maanake siku zote ile neema uliokuwa nao mtu aioni kwamba ni neema, lakini ile aliyokuwa nayo mwenzako ndio iona ndio kizuri kushinda kile ulichokuwa nacho wewe, si ndio hivyo? Allah tabaraka wa taala amesema, ametuahidi sisi tutapata mambo yafuatayo: wa'adakumullahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Mambo matatu muhimu sana. Allah anachukua ahadi kwamba atawapatia uongozi na khilafa, uongozi wenu na khilafa yenu na daula yenu, wale ambao kwamba wameamini na wakatenda mema. Na Allah tabaraka wa taala atatupatia umakinifu na utulivu kwa ile dini ambao kwamba ameiridhia sisi tuwe nayo. Ahadi ya tatu, Allah tabaraka wa taala atatubadilishia baada ya kuwa na hofu tupate amani. Fawa'duhu sadiq wa aqduhu sabiq, ahadi yake ni ya kweli na ameshafungamanisha ahadi hiyo na sisi moja kwa moja. Wala yukhlifu Allahu al-mi'ad, na Allah akhalifu ahadi aliyopeana. Lakini swali la kujiuliza, ametuahidi tutapata uongozi wa Kiislamu, ametuahidi tutapata umakinifu kwa dini ile aliyoridhia sisi tuwe nayo, waraditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu iwe dini yenu. Ahadi ya tatu ametuahidi tutapata amani baada ya kuwa na hofu. Je, haya yote matatu aliyotuahidi tumeshayapata? La. Na je, tumeyakosa kwa sababu yeye atekeleze ahadi? La. Amepeana ahadi ya haya mambo matatu na akafungamanisha ahadi hii na sharti, akasema ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Sharti ni moja tu, waniabudu mimi peke yangu na wala wasinishirikishe mimi na kitu chochote. Leo mambo yetu yote hayaendi bila ushirikina. Mpaka kijana akitaka kuoa, ikiwa amerusha ndoano yake na samaki hajanaswa, ataenda kwa babu apatiwe dawa fulani, ima apake mkononi au mdomoni, msalimie tu, akijibu salamu huyo ashakuwa mkia wako. Chochote utakachomwambia yeye itakuwa yofuata tu yotii. Mtoto akiwa mgonjwa utaenda kwa wataalamu. Allah ametoa sharti hili moja, niabuduni mimi, msinishirikishe na kitu chochote. Lakini tukienda kinyume na hivyo, basi ahadi zote tatu alizotupatia Allah kamwe hatutazipata. Swali ambalo kwamba tunatakiwa tujiulize mimi na wewe ni kwa nini Allah peke yake anastahiki kuabudiwa? Yeye peke yake anastahiki kuabudiwa kando na kitu chengine chochote. Allah tabaraka wa taala anastahiki kuabudiwa peke yake pasi na mshirika, kwa sababu yeye yuko na mambo kadhaa ambayo kwamba yanapatikana kwake peke yake, na yoyote atakayepata mambo hayo basi yeye pia atastahiki kuabudiwa. Angalieni Allah akiongelea kuhusu sisi kumwabudu yeye, amesema kwanza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo yule aliyetuumba peke yake pasi na kumshirikisha yoyote wakati wa kutuumba, tunastahiki tumwabudu peke yake. Mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilahin Idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhuhum ala ba'd. Subhanallah, subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allah tabaraka wa ta'ala ametakasika, hana mtoto na hakuna yoyote ambao kwamba ameshirikiana na Allah kuumba viumbe. Leo ingekuwa kuna Mungu mwingine na yeye kaumba, basi kila mmoja angemfanyia ubabe mwenzake na ingepatikana ufisadi. Inil hukmu illa lillah amara la ta'budu illa iyyah, ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Kwa hiyo yeye Allah tabaraka wa taala katuumba sisi peke yake, na hii sababu ya yeye kutuumba sisi imetosheleza sisi kumwabudu yeye peke yake. Ndio mara nyingi Allah akituamrisha tumwabudu yeye, anatubainishia kwamba yeye ndo katuumba. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabuduni Allah tabaraka wa taala aliyowaumbeni nyinyi peke yenu na wale ambao kwamba walikuwa kabla yenu. Allah tabaraka wa taala ndo ametuumba. Lakini leo kuna watu ambao kwamba wanapinga ya kuwa wao wameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Mtu akwambia mimi sijaumbwa, mimi ni kama yale maji ambayo kwamba yametiwa katika karai, yameketi muda wa wiki mbili, huo kuna uchafu fulani unatoka pale ndani. Je, ni nani ameweka ule uchafu pale ndani? Si umetoka wenyewe? Basi na hivyo hivyo sisi tumetoka wenyewe. Haya maneno yanathibitisha kwamba wewe unakubali Mungu yuko, kwa sababu hayo maji kuingia katika karai hayajajiingiza yenyewe, pia kuna mtu kayatia. Sasa yule aliyotia hayo maji katika karai akawaacha wiki mbili, ndiyo sababu ya huo uchafu kutoka. Lakini mtu akwambia la, hakuna Mungu. Kuna mmoja nimekutana naye ananiambia hakuna Mungu. Nikamuuliza tu swali moja dogo, wewe wasema hakuna Mungu, kwa hiyo umeumbika tu automatic. Je, unakubali kwamba hili gari limejitengeza lenyewe? Ilikuwa tuko ndani ya gari pamoja. Akasema la, siwezi kubali. Kwa nini ukubali gari limejitengeza lenyewe? Lazima kupatikane mtengezaji, hawezi gari haliwezi jitengeza lenyewe. Nikamwambia ikiwa gari kitu duni haliwezi jitengeza lenyewe, mbingu na ardhi na vilivyomo vimejitengeza wenyewe bila kupatikana Mungu. Kweli hii ni akili iliyokamilika? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yuko na anastahili kuabudiwa kwa kuwa yeye katuumba sisi peke yake pasi na kumshirikisha yoyote. Ndio mara nyingi Allah akiongelea hii miungu inayoshirikishwa na yeye anasema ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Hivi wanamshirikisha na Allah yule ambao kwamba haumbi chochote na aliyekuwa yeye Allah ndo amewaumba. Allah anauliza tena, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, hivi hao hakuna kitu kilichowaumba au kuna yule aliyowaumba? Allah tabaraka wa taala ndo ametuumba. Tofauti na akida za baadhi ya watu wanaoamini kwamba kunao wengine wanaoumba kinyume cha Allah. Maana kuna baadhi ya watu masufi wanaamini kwamba mawalii pia wanafanyaje? Wanaumba. Na Allah tabaraka wa taala ameuliza katika Qur'an akasema, hal min khaliqin ghairullah. Si kuuliza kwa sababu ajui, anauliza ni swali, maulama wanasema istifhamu linkari, ni swali la kupinga. Je, kuna mwingine anayeumba kinyume cha Allah? Kuonesha hakuna, yeye peke yake Allah khaliqu kulli shay, ameumba kila kitu. Lakini utapata baadhi ya watu kama hao wanaosema kwamba mawalii pia wameumba, Na hakuna lingine lililowapelekea mpaka wao watulaghai sisi kwa kutuambia mawalii pia wanaumba, kwa sababu wanataka sisi tuwaabudu mawalii pia. Mtu akwambia angalieni Allah katika Qur'an anasemaje? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Khaliqin ni jamaa mudhakkari salim. Ikiwa yuumba peke yake, mbona amesema ametukuka Allah mzuri hodari wa waumbaji? Akatumia jamaa mudhakkari salim, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Hii ni jamaa kuonesha kwamba kuna wengine wanaoumba kinyume cha Allah. Bal pia wakachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayosema faman adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, ni nani ambao kwamba amedhulumu zaidi kushinda yule anayeumba kama ninavyoumba mimi. Wakatumia hizi hoja kuonesha kwamba kuna wengine wanaoumba kinyume cha Allah. Lakini hebu angalieni hii aya iliyomalizika fatabarakallahu ahsanul khaliqin, mtakuja kugundua kitu. Allah ameanza sema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Anaelezea ni namna gani binadamu amekuja mpaka akawa binadamu. Huyu binadamu mwenyewe kuumbwa katika kupitia mchanga, amepitia stage tofauti. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Huu mchanga wenyewe binadamu amepitia stage tofauti. Sehemu nyingine Allah asema min salsalin kalfakhar, sehemu nyingine Allah asema min tinin lazib, sehemu nyingine asema min sulala. Hii yote ni sehemu tofauti kulingana na ule mchanga vile unavotengezwa kutoka stage hii uingie stage hii. Kwanza ni mchanga, pili wachanganywa na maji wa udongo, tatu mchanga wakauka wa min salsalin kalfakhar, mdongo uliokauka kana kwamba umefanyaje, umechomwa. Baada ya hapo ndo anakuja Allah anasema, inakuja tena inapatikana sasa tone la maji. Tone la maji linakuja inabadilika inakuwa alaka zygote, inakuwa tone la damu. Kisha inabadilika inakuwa pande la nyama, kisha inabadilika inakuwa mtu ameshapuliziwa roho, amekamilika kimaumbile. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Angalieni hapa, Allah ameutoa mchanga kwa hali tofauti tofauti mpaka huu mchanga ukaja ukatoa maji, sperms, manii. Kisha haya manii yakapitia kwa hali tofauti, kutoka kwa manii ikatengezwa ikawa damu, kutoka kwa damu ikawa pande la nyama, kutoka kwa pande la nyama likawa binadamu. Kisha mbele Allah akasema yeye ametukuka na ni mbora wa waombaji. Hapo maulama wakastambit kitu, wakasema kwamba maana ya kuumba pia inakuja kutoa kitu ndani ya kitu. Hii meza imetoka ndani ya nini? Ndani ya mti, si ndio? Kwa hiyo yule ambaye kwamba ametengeza hii meza, waweza mwambia khalaqta almaida, umeumba meza, kwa sababu ametoa kitu ndani ya kitu. Hata mtu aweza mwambia khalaqta albaba, umeumba mlango. Kwa hiyo hawa ambao kwamba pia wanaotengeza vitu, picha kwa maumbile ya Allah alivyoumba, hawa pia wameitwa kwamba wameumba kwa sababu wametoa kitu ndani ya kitu. Akachonga jiwe likawa kama sura ya mtu, akachora mtu wa karatasi ikawa kama mtu. Sasa pale unapokuwa na umahiri wa kutoa kitu ndani ya kitu, wewe pia unakuwa umeumba. Lakini tofauti ni kuwa Allah peke yake ndo anatia roho kilichoumbwa, na sisi binadamu hatuna uwezo huo. Tumeelewana? Na wale ambao kwamba wanaabudiwa kinyume cha Allah, Allah kila wakati anawakumbusha washirikina, Anawaambia wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, wamewafanya kinyume cha Allah miungu mengine iliyokuwa Mungu kwao, ambao kwamba hawawezi kuumba chochote. Ndio maana Allah katika Qur'an akapiga mfano tena akasema, mfano huu usikilizeni na utilieni manani. Akasema, ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u la, enyi watu munapigiwa mfano usikilizeni. Mfano gani huo? Innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la, hakika wale mnaowaomba kinyume cha Allah hawawezi kuumba inzi hata kama watakusanyika wote kwa malengo ya kuumba inzi. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, na iwapo inzi atanyakua kitu kutoka kwao, wao hawawezi kukiokoa hicho kitu. Dhaufa at-talibu wal-matlub, amedhoofika at-talibu wal-matlub. Ulama wa tafsiri wasema at-talib ni yule mwenye kuomba, al-matlub ni yule anayeombwa kinyume cha Allah. Imamu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ta'ala anasema, kwa nini Allah anaotolea mfano hawa wanaoabudu kinyume cha Allah kuumba inzi? Mbona hajawaambia hamwezi kuumba umbu, hamwezi kuumba nzige, hamwezi kuumba farasi, ndovu? Amwambia inzi. Akasema Allah ametaja inzi kwa sababu hao wanaomshirikisha Allah wana sifa ya inzi. Sifa ya inzi ya kwanza ni mdudu ambao kwamba ni najis, yapenda vitu vichafu vichafu, na washirikina, innamal mushrikuna najas, washirikina wako na unajisi wa aqida na nyoyo. Pili, mdudu huyu ni mdudu ambao kwamba yuko kwa wingi, sehemu nyingi yopatikana, na washirikina ni wengi. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Tatu, mdudu huyu ni dhaifu sana, ni dhaifu sana. Wewe hapo hapo utataka kumpiga umuue, ataondoka na hapo hapo atarudi hapo hapo tena. Na yoyote ambayo kwamba ana mambo ya ushirikina ni dhaifu hali kadhalika. Sasa Allah anatubainisha hawa wanashindwa kuumba inzi, vipi wataabudiwa kinyume chake? Nabii Allah Ibrahim alipokuwa akimuelewesha babake, ya abati lima ta'budu ma la yasma' wala yubsir wala yughni anka shay'a, ya abati la ta'budu shaytan, ya abati, akimnasihi babake usiabudu vitu ambavyo kwamba vikunufaishi chochote, akimweleza, lakini baba ikawa haelewi. Mwisho akasema lisanul hali afsahu min lisani almaqali, ulimi wa vitendo uko fasaha zaidi kushinda ulimi wa maneno. Allah anasema katika Qur'an, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha aakifun qalu bal wajadna laha aba'ana laha 'abidin qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin qalu ajitana bilhaqqi am anta minal la'ibin qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minash shahidin watallahi laakidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin faja'alahum judhadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qalu man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nasi la'allahum yashhadun qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun.
Allah anasema tumempatia uongofu Ibrahim min qablu, kutokea nyuma, yeye akiinukia tayari Allah shamuongoza. Wa kunna bihi alimin, na tulikuwa tunamtambua na kumjua zaidi Ibrahim. Ibrahim pindi amewaambia watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, hizi timthal, shakli hizi masanamu nyi mnafanyia ukufu, mnaabudu, ndo vitu gani hivi? Kwa nini mnaabudu hivi vitu? Wanasema tumewapata wazazi wetu wakifanya, na sisi tunaendeleza kile ambacho kwamba wazazi wetu walikuwa wakifanya. Leo utapata vijana pia wamejiingiza katika masala ya uchawi, kuuliza mbona kuna raha nini? Wasema mirathi tumeachiwa na wazazi wetu. Fahamuni ya kuwa njia pekee ya kuwapunguzia adhabu wazazi wenu ni pale kile kitu kibaya walichokianzisha wao nyinyi hamutakikuza. Hiyo ndo njia ya kuwapunguzia wao adhabu iwapo wako katika adhabu. Lakini pale utakaposhikilia lile jambo ambalo kwamba mzazi wako ilikuwa alifanya hata kama ni baya, basi fahamu ya kuwa wewe ndio itakuwa unamtengezea makazi yake yazidi kuwa mabaya, kwa sababu wewe unaendeleza baya na yeye amekufa, kitabu chake cha mema itakuwa kimefungwa, lakini cha madhambi bado yuendelea kuandikiwa. Sasa lazima ufikirie nyuma na mbele, usiseme mimi nilikuwa nampenda. Kama wampenda kweli, changia kwa yeye kutoengezewa madhambi na yeye kutopata adhabu kwa kile kibaya alichokianzisha, bali wewe kikataze. Ibrahim anawaambia watu wake, antum wa abaukum fi dhalalin mubin, nyinyi na wazazi wenu mulikuwa kwa upotevu uliokuwa wazi. Imran ibn Muhsin radhiyallahu anhu ni mzee sana, alitumwa ende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, wewe tasubu alihatana watusafihu ahlamana, unatukana miungu yetu na unatufanya sisi ni wajinga, unawatukana wazazi wetu, wachana na sisi na kile ambacho kwamba tunakiabudu. Mtume anamsikia Muhsin, huyu jamaa mzee, alipomaliza akamwambia, ushamaliza? Naam. Akamwambia, kam ilahan ta'budu, nakuuliza wewe swali, unaabudu miungu mingapi? Akasema, sab'atun, sittatun fil ardi wa wahidatun fis sama, naabudu miungu saba, Mungu mmoja yuko mbinguni na miungu sita wako ardhini. Akamwambia, mtoto wako akiwa mgonjwa unamuomba nani? Idha marida ibnuk faman tad'u? Faqala alladhi fi sama, mtoto wangu akiwa mgonjwa namuomba yule yuko mbinguni. Ukipatwa na matatizo muomba yupi? Aliyoko mbinguni. Kukipatikana na ukame muomba yupi? Aliyoko mbinguni. Je, huyo aliyoko mbinguni ukimwomba na kujibu ama hakujibu? Akasema hiyo ni jibu uadilifu. Akamwambia, subhanallah, wamuomba peke yake anakujibu peke yake, lakini wakati wa kumshukuru wamshukuru yeye na wengine. Kweli huu ni uadilifu? Fadakhala yuridu alghiwaya fakharaja qad wajada alhidaya, ameingia yuwataka upotofu, ametoka ameshapata uongofu. Allah kamjalia akaongoka, radhiallahu anhu. Kwa hiyo Ibrahim akawaambia, nyinyi mmepotea na wazazi wenu pia walikuwa wamepotea. Na kumwambia mtu amepotea si tusi, ni kumbainishia ukweli wa yeye alivyo, ili apate kujinasua na upotevu. Kisha akamwambia, bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin, bali Mola wenu wa kweli ni yule ambaye kwamba ameumba mbingu na ardhi. Na ukisikia neno al-khalq, kuumba, imekusanya mambo matatu: kuumba, kumiliki, wa tadbir, na kuendesha.
At-tadbir ni kufanyaje? Kuendesha. Usiku waingia kwa wakati wake na mchana unaingia kwa wakati wake. Ni nani ambaye kwamba afanya hivi? Na Allah tabaraka wa taala. Ndio angalieni katika Suratul Qasas Allah anapoongea katika ufasaha anasema qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ya'tikum bidiya'in afala tasma'un qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Angalieni subhanallah vile Allah ni mfasaha sana. Anasema hivi, nyinyi mnaonaje Allah ajalie kila siku kuwa usiku, ni Mungu yupi mwingine ataleta mchana? Hivi nyinyi hamuoni? Alipotaja kila siku iwe usiku, ni Mungu yupi ataleta mchana? Akasema hivi nyinyi mfanyeje? Hivi nyinyi hamusikii? Afala tasmaun. Lakini muonaje Mungu afanye kila siku, Allah afanye kila siku ni mchana, ni Mungu yupi atakayeleta usiku mupate utulivu ndani yake? Hivi ninyi hamuoni? Alipotaja kila siku kuwa mchana amemaliza, hivi nyinyi mfanyeje? Hamuoni. Alipotaja kila siku kuwa usiku amemaliza, hivi nyinyi hamusikii? Kwa nini usiku kuwa kila siku amemaliza na hamusikii, na mchana kuwa kila siku amemaliza hamuoni? Maulama wanastambita hapo, wanasema kwa sababu mara nyingi mchana ni wepesi kuona, lakini ni uzito kusikia. Waweza muona panya ndani ya nyumba mchana, lakini ukiketi huwezi msikia kwamba yotembea yafanya taharuki yoyote. Lakini usiku panya hutamuona, lakini utasikia ona panya hao au ni panya. Ndio maana alipotaja muonaje kila siku nifanye usiku, ni Mungu yupi ataleta mchana? Akamaliza hivi nyinyi hamusikii? Muonaje kila siku nifanye mchana, ni Mungu yupi ataleta usiku mpate utulivu ndani yake? Hivi nyinyi hamuoni? Hii ni ishara kuonesha mchana ni wepesi kuona na usiku ni wepesi kusikia. Sasa Ibrahim anamwambia Allah tabaraka wa taala, yeye ndo ameumba mbingu na ardhi, na mimi nashuhudia hilo, na huyo ndo anastahili kuabudiwa. Watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, na yuapa Mungu nitaifanyia vitimbi masanamu yenu baada ya nyinyi kuondoka kwenda zenu. Angalia Ibrahim ataka kuelewesha hao, nyinyi mnaabudu kitu kisichostahili kuabudiwa. Akayafanya magofu gofu kabisa, akayavunja vunja yote, lakini akabakisha sanamu mmoja mkubwa wao. Walipokuja ulizana, nani amefanya hivi? Wasema ni kijana tunayemsikia anaitwa Ibrahim. Muiteni mbele ya watu tumuulize ni nani kafanya. Ibrahim aulizwa ni nani amefanya hivi? Asema bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Angalia ufasahu, huyu mkubwa huyu ndo kawabomoa wenzake. Lakini siku zote mtoto wako akipigwa, utamuuliza aliyempiga mtoto ni nani amekupiga, ama utamuuliza aliyepigwa ni nani amekupiga? Sio muuliza aliyepigwa ni nani amekupiga, si ndio? Lakini ukimuuliza mpigaji, wewe ndio umempiga, sasa kwa sijampiga. Sasa huyu mkubwa huyu ndo amewavunja wenzake. Waulizeni hawa waliovunjwa ni nani amewavunja? Fasaluhum in kanu yantiqun, waulize hawa iwapo wataongea. Na ikiwa hao waongei kwa sababu washavunjwa uhai wamekosa, kuna huyu mmoja ambaye kwamba bado hajavunjwa yuko na uhai, waweza ongea naye mkamalizana naye. Angalieni, subhanallah, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Macho si yanayopofuka, kinachopofuka kweli kweli ni nyoyo. Waombe Ibrahim, laqad alimta ma haulai yantiqun. Ibrahim, unajua kwamba hawa hawaongei, kumbe wewe ni bora hata kushinda kile unachokiabudu, kwa sababu wewe ukiumia utasema naumia, lakini huyu wavunjwa, yukojolewa, yafanya kila kitu, lakini hawezi sema.
Ndo Allah akasema katika Qur'an, waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun. Na kina nani ambao kwamba wamepotea zaidi kushinda wale wanaoomba miungu mengine kinyume cha Allah, miungu ambao kwamba hawawezi kujibu kamwe, hawasikii, hawaoni, hawaongei. Wa hum an duaihim ghafilun, pia wao wameghafilika, hawajui kamwe, wacha kusikia na kujibu, pia hawajui kama wewe unawaomba, pia hawajui kama wao wanaombwa. Ibrahim anawaambia uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala ta'qilun, nyinyi ole wenu na kile mnachokiabudu kinyume cha Allah. Hivi nyinyi hamwingiwi na akili? Nyinyi mwasema hawa hawaongei, nyinyi mwasema hawa hawasikii, hawa hawaoni, hawa wanufaishi, hawa hawadhuru, kisha nyinyi ndio mnaabudu. Hamna akili nyinyi? Angalieni nyoyo zilizopofuka. Wakasemaje? Hariquhu wansuru alihatakum in kuntum sadiqin, mchomeni na inusuru miungu yenu. Asili ni Mungu yuwanusuru waja wake, ama ni waja wanamnusuru Mola wao? Ukiona wale wanaabudu masanamu na sanamu lile linashukishwa kwa meli, kwamba mshikilie shikilie vizuri wa Mungu asije akaanguka kavunjika, shikilie shikilia vizuri. Kwa hiyo sasa nyinyi mnaoabudu ndo mnamnusuru Mungu wenu, ama Mungu ndo anawanusuru nyinyi? Yule ambaye kwamba tunasema anastahili kuabudiwa ni yule aliyofanya kisu kilichoshindwa kumchinja Ismaili kilimchinja kondoo. Ni yule aliyofanya bahari iliyoshindwa kumwangamiza mtoto mdogo aliyotiwa ndani ya sanduku imemwangamiza Firaun na jeshi lake. Huyu ndo tunataka aabudiwe. Sasa angalieni muujiza wa Allah. Wao wasema mchomeni Ibrahim na inusuru miungu yenu. Kisha Allah tabaraka wa taala akamjalia yule yuko ndani ya moto, moto ni bardan wa salama, ni baridi na salama kwake. Lakini wale wanaowasha moto, mafua, makamasi yanamwaika, nguo zote zimepata udi wa moshi moshi. Wengine si ajabu wameungua na huo huo mvuke wa moto, lakini yule ambaye kwamba yuko ndani ametulia, yuko makini. Ikiwa uko pamoja na Allah, viumbe wote wakusanyike kukudhuru hawezi kukudhuru. Lakini ikiwa uko pamoja na viumbe wote duniani na uko mbali na Allah, ni nani atakayezuia Allah asikudhuru? Hakuna. Sasa Allah tabaraka wa taala anastahiki kuabudiwa yeye peke yake pasi na mshirika, kwa kuwa yeye peke yake ndo ametuumba sisi. Yeye peke yake ndo amekupatia miguu, amekupatia mikono, amekupatia akili. Hivi ni shukrani gani tunampatia Allah? Angalieni Allah anasemaje katika Qur'an, Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bihi unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasdifun. Hivi mnaonaje? In akhadha Allahu sam'akum, Allah achukue masikilizi yenu muwe viziwi hamusikii tena, wa absarakum, na macho yenu muwe vipofu hamuoni tena, wa khatama ala qulubikum, na apigie mihuri nyoyo zenu zisifanye kazi, zistop, zikome. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bihi, ni Mungu yupi, ni Allah yupi mwingine, Mungu yupi mwingine atakayewapatia nyinyi masikilizi baada kuwa viziwi, macho baada kuwa vipofu, moyo baada ya Allah kuustopisha? Ni nani mwingine? Hakuna. Tuamini vyote hivi tumepewa na Allah, kisha tuenda kwa mwingine kumwabudu kinyume cha Allah. Mfano masikitiko, angalieni hizi simu. Hizi simu si kuna watu wametengeza, na sote labda utapata tumetengezewa simu, si ndio? Lakini hii simu ikiharibika, utampelekea yule aliyetengezewa kama wewe ama yule aliyetengeza? Sio, unampelekea aliyetengeza, si ndio? Yule mtengezaji ndio unampelekea, lakini huendi kwa yule aliyetengezewa kama wewe akutengezee, si ndio? Sasa ikiwa hii simu twajua mtengezaji ni nani, twampelekea yeye airekebishe.
Kwa nini sisi tukiwa na matatizo tunamjua aliyetuumba ni nani, haturudi kwake atutatulie shida zetu? Sijui mnanielewa? Sisi tukiwa na shida zetu na matatizo yetu haturudi kwa yule aliyetuumba sisi atutatulie, lakini simu, kamera, tarakilishi zikiwa na matatizo tutawapeleka kwa wahusika warekebishe. Kwa nini sisi haturudi kwa muhusika atutatulie matatizo yetu? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala yeye katuumba sisi tumwabudu yeye peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Na pale tutakapokuwa tunamwabudu yeye peke yake tutaishi kwa amani, tutaishi kwa furaha, hatutapata dhiki na chochote kile. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Akimwelezea Allah Ibrahim anaposema wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunazzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Vipi mimi nitaogopa vile munavyovishirikisha kinyume cha Allah na nyinyi hamumuogopi Allah? Mumemshirikisha Allah kwa jambo ambalo kwamba ma lam yunazzil bihi sultana, ma lam yunazzil bihi alaykum sultana, jambo ambalo kwamba hamuna dalili, hoja ya kubainisha kwamba jambo hilo linafaa. Fa ayu alfariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, ni kundi lipi kati ya hawa wawili wana haki ya kupata amani ikiwa nyinyi mwajua? Allah anajibu asema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulm, wale ambao kwamba wameamini na wakuvisha imani yao na dhulma, ambao kwamba ni ushirikina. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Nakuuliza swali, ni nani kati yetu yafurahika dhulumiwe? Sisi hatufurahiki kudhulumiwa. Na nani kati yetu anataka yeye ndo awe dhalimu wa wengine? Si sifa nzuri. Ikiwa wewe binadamu kiumbe hufurahiki kudhulumiwa, vipi Allah tabaraka wa taala tuwe na ujasiri wa kumdhulumu? Kwa hiyo tufahamu Allah tabaraka wa taala ametuumba peke yake na yeye anastahiki kuabudiwa peke yake bila kushirikishwa na chochote. Iwapo utapatikana na matatizo, rudi kwa Allah. Idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Idha qada Allah fastaslim liqadarihi ma limri'in hilatun fima qada Allah. Alyasu ahyanan yaqta'u li sahibihi la tayasanna fa inna as-sani'a Allah. Iwapo utapewa mtihani, kuwa na yakini na amini kikweli kweli na ridhika. Muamini Allah, ridhika na kile ambacho kwamba Allah amekuhukumia. Hakika yeye ndo mwenye kuondosha, yuondosha mabalaa na dhiki. Allah akikidhi jambo, jisalimishe na ridhika. Sema kullu min indi rabbina, yote imetoka kwa Mola wetu. Lazima uridhike na ufurahike. Kuna mama mmoja mtoto wake kafa. Baada ya kufa mtoto, bila shaka kati ya mama na baba anayeumia zaidi ni mama, si ndio? Lakini yeye kaonekana yuacheka na kufurahika, mtoto wake amekufa na yuacheka na kufurahika. Sheikh, mbona wacheka na kufurahika? Asema kinachonifurahisha ni ujira nitakaoupata baada mtoto wangu kufariki. Ule ujira ulivyokuwa mkubwa umenisahaulisha maumivu niliyopata kwa mtoto wangu kufariki. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mtoto mmoja ama wawili ama watatu wake atafariki, awe na subra na atake ujira kutoka kwa Allah, hana malipo isipokuwa ni pepo. Kwa hiyo Wewe ukiambiwa utalipwa pesa nyingi sana, ukesha usiku mzima usilale, kwani utaona utamu wa usingizi? Hauwezi ona utamu wa usingizi kwa sababu ya malipo umeshajua ni makubwa kiasi gani, si ndio? Na huyu ameona msiba umempata, lakini amejua malipo yanayomgoja ni makubwa kiasi gani. Hiyo malipo ikampelekea yeye asipate uchungu wa mtoto wake kufariki. Kwa hiyo pia sisi tumwabuduni Allah tabaraka wa taala, tusimshirikishe na chochote. Natumai hapa nitakomea. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tamkaribisha ndugu yangu Sheikh Muhammad Bacho aje achangie, aongezee, apunguze kwa yale ambayo kwamba tumeongea, na pale tumepata ni taufiki ya Allah, na tulipokosa ni uchache wa elimu yetu na nafsi yetu na shetani, na Allah atusamehe mengi makosa tuliokuwa nayo na machache mazuri tuliokuwa nayo Allah atakabalie na tulie taufik, tuwe na ikhlas ndani yake. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam was-sunnah wa ala ni'mati ittiba'i manhaji salafil umma. Wallahi, tumuombee kwa Allah ndugu yetu Muhammad Bahero ambaye ni mgeni wetu leo, hasatan aliyetukusanya hapa kwa wingi huu unaopendeza, walillahi alhamd. Allah amlipe kila la kheri na ajalie safari yake hii izae matunda hapa hapa duniani, na Allah tabaraka wa taala amuonyeshe matunda hayo ayafurahie kabla ya kukutana naye huko siku ya Kiyama. Hiki ambacho amekizungumza hapa kilistahiki kuwa khutba zetu za Ijumaa, mihadhara yetu, darsa zetu zichukue 70% ya maudhui kama hii. Kule kuwa mwanadamu akitoka katika asli ambayo Allah tabaraka wa taala amemuumba yeye. Mungu muumba amekuumba wewe kwenye asili aliyoipenda, aliyoichagua, kisha wewe unakataa, unamwambia siitaki asili hii, nataka njia ile ambayo mie naiona kuwa ni nzuri. Hili ni jambo la kushikwa sikio kila mwanadamu. Ukifanya hivi, huu ushirikina huu. Ukimshirikisha Mungu tabaraka wa taala, kama ulikuwa hujui, basi jua ushirikina ni inhirafun anil fitrati salima, ni kiumbe kukengeuka yale maumbile salama ambayo Mungu amekuumba nayo. Wewe ulikuwa huna miadi kwamba utakuja hapa duniani, lakini Mungu kwa mapenzi yake kakuumba, na viumbe vya Allah ni vingi. Alikuwa na uwezo wa kukuumba wewe paka kama alivyomuumba yule paka, lakini kakuumba wewe mtu. Mtu akasifiwa katika kitabu kitukufu, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumewakirimu wana wa Adamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawabeba kuwafanyia wepesi katika safari zao za bara na baharini. Warazaknahum min at-tayyibat, na tukawaruzuku katika riziki nzuri nzuri. Ndo tunakula mie na weye, maganda ndo humtupia ng'ombe na mbuzi. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawafadhilisha wana wa Adamu juu ya vingi tulivyoviumba, tafdhilan, ufadhilisho wa hali ya juu. Huyu kiumbe huyu aliyefadhilishwa kwa sampuli hiyo, Mungu akamwambia nimekuumba kwa mapenzi yangu katika sampuli ya maumbile fulani, na yapenda mie maumbile haya, wewe uishi hivi. Yeye anakuja duniani sasa, anajichagulia kwa ujuaji wake, amwambie Mungu, mimi niishi hivi.
Utakavyo wewe, halafu mambo yangu ataniwekea vizuri nani? Riziki zangu zitaendaje sawa sawa? Matatizo yangu yataondoka vipi? Nuksi ataniondoshea nani? Mimi napita hapa. Hiyo ulioniumbia wewe sina haja nayo. Ndiyo maana ya mtu kuwa mshirikina, kama ilikuwa watu hawafahamu kutoka katika maumbile ya Allah. Wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala, fa kullu makhluqin futira ala al-imani bi khaliqihi wal ma'budi au al-ubudiyyati lahu. Kila kiumbe aliyeumbwa kaumbwa juu ya maumbile ya kumwamini muumba wake, kwamba kama ameniumba amenileta hapa, wallahi hawezi kunitesa, ananipenda, atanruzuku, nikifikwa na tatizo ataniondoshea. Kila kiumbe kaumbwa kuamini hivyo. Kama kaweza kunitoa kwenye maji ya manii, maji ya manii ukiweka mkononi hapa wakati mwingine hayajai. Hapa katoa moyo, hapa katoa macho, hapa katoa masikio, mifupa, unapiga ngumi kwenye ukuta, hapa yametoka. Kama kayaweza hayo, hivi kweli mimi ninaumwa ashinde kuniondoshea maradhi aniweke sawa? Kaweza kuniumba wakati sipo, sasa ninaumwa tu ashinde kuniondoshea? Kaweza kunitoa huko alikonitoa, sasa nina shida yangu nataka kile pale, asinipe na yeye ndo kanileta hapa. Kila kiumbe kaumbwa juu ya imani hiyo, kumwamini muumba wake. Wa annahu subhanahu, na kiumbe kaumbwa aamini ya kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala rabbu kulli shay'in wa khaliquhu min ghairi sabqi tafkirin au ta'lim, kwamba Mungu muumba ndiye Mola wake mlezi anayemlea kwa kila hali usiku na mchana, na yeye amemuumba yeye pasi na kutangulia fikra ya Mwenyezi Mungu kufikiria kuona kwa pahala fulani kuna pahala imechorwa hivi kama mtu huyu hapa, basi niumbe kiumbe kama huyu, muona mzuri, kama mikono iko hapa iko, yani kapita pahala kakopia kisha kakumba wewe. Hapana, Allah tabaraka wa taala ule ni ujuzi wake tabaraka wa taala kukuvumbua wewe mwenyewe. Anasema tabaraka wa taala, faaqim wajhaka lidini alqayyim au lidini hanifa, simamisha uelekeze uso wako kwenye dini iliyonyooka, usitoke hapo. Ukitoka hapo utaanguka pabaya. Faaqim wajhaka lidini hanifa, simamisha uso wako uelekeze, unyooke, usipinde kwenye ile dini iliyonyooka. Dini iliyonyooka ndio ipi hiyo? Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, hayo ndiyo maumbile ya Allah ambayo amewaumba watu juu ya maumbile hayo. Kwa hivyo wewe utake usitake, aliyekuleta duniani anakwambia kakuumba kwenye dini iliyonyooka. Dini iliyonyooka ni ipi? I'lam anna alhanifiyata millata Ibrahima hanifa, kama yakulu Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Fahamu kwamba ukisikia hanifia ndiyo milla ya Ibrahim iliyonyooka, na maana yake ibadatullahi wahdahu la sharika lah, ni kumwabudia Allah peke yake asishirikishwe na chochote, kwa hana mshirika Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana ya nyenyekeza uso wako katika dini iliyonyooka. Dini hiyo iliyonyooka, kuishi hivyo, kila mmoja aelekee huko, asitoke kwenye taa ya Allah, asiende kwa mwingine kutafuta kukidhiwa haja zake. Hiyo ndiyo fitrat Allah, maumbile ya Allah, dini ya Allah allati fatara an-nasa alaiha, ambayo Allah amewaumba viumbe wote. Kila anayezaliwa anayeumbwa yupo katika maumbile hayo. La tabdila li khalqillah, Allah anasema hakuna kubadilisha dini ya Mwenyezi Mungu. Khalqa hapa ni maumbile, maumbile yanayokusudiwa ni dini ambayo wewe umeumbwa juu ya dini hiyo. Uzaliwe tu uwe hivyo, kwamba wewe usimshirikishe Mungu na chochote. La tabdila li khalqillah, dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini watu wengi hawajui. Ndio maana wakaacha hiyo wakwenda kule kwengine wanakokuona wao kuko sawa. Umeona kuwa Mungu muumba anasema kakuumba wewe katika jambo maalumu. Kama haitoshi hapo, Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila ambacho kinazaliwa kinazaliwa katika fitra. Fitra hii ndio iliyotajwa katika aya katika Suratul Rum aya nambari 30.
Asemaje? Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha. Hiyo ndiyo fitra ya Mwenyezi Mungu, maumbile ya Mwenyezi Mungu kawaumba watu juu ya maumbile hayo. Mtume anasema kila kizaliwacho chazaliwa kwenye maumbile hayo. Dini iliyokuwa sawasawa ya Kiislamu, kumwabudia Mwenyezi Mungu asishirikishwe. Basi fa abawahu, wazazi wake wawili, yule mtoto yule, wazazi wake waliomzaa ndiyo sasa yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, watamfanya kuwa Myahudi au watamfanya kuwa Mnasara au watamfanya kuwa Mmajusi, watamtoa katika usawa wampeleke kwengine. Hayo ni mambo ya ziada, lakini asili ni kila kiumbe kuumbwa katika usawa wa Kiislamu. Maana yake nini? Kwamba wewe Muislamu kwa hiari yako ukaamua kufanya ushirikina, maana yake unamwambia Mungu, ulichonichagulia sikipendi. Wewe umeniumba hapa mie, mimi nitaka huku, sijaridhika sana hapa. Hii ndiyo maana ya mtu kuwa mshirikina. Ni hatari kubwa. Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Hadithu Al-Qudsi Al-Jalil ambayo anasimulia Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimewaumba waja wangu wote hunafa. Tumesema hunafa yani muwahidin, wote ni watu wa tauhid ambao watamwabudia Mwenyezi Mungu peke yake, wasimshirikishe. Mungu kakuumba hivyo, jua hilo. Allah kataka wewe hivyo. Ukitoka hapo, maana yake umetoka katika jambo ambalo lenye kheri na wewe, na umetoka kwa jeuri, hukuridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa taala. Inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimewaumba waja wangu wawe ni watu wa tauhid, wamwabudie Mungu peke yake, wasimshirikishe wote. Wa innahum atatuhum shayatinu, na kwa hakika wao wamejiwa na mashetani, wamejiwa na mashetani. Fa ijtalathum, wale mashetani ndo wakawageuza katika usawa, an dinihim, wakawaachisha ile dini ambayo Mwenyezi Mungu kawaumba nayo. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, na mashetani sasa wakawaharamishia vile nilivyowahalalishia mimi Mola wao. Wa amaratuhum an yushriku bi, mashetani wakawaamrisha wanishirikishe mimi, ma lam unzil bihi sultana, kwenye vitu ambavyo mimi sikuteremsha hoja, dalili, uthibitisho kwamba na hivyo navyo vyaweza kunisaidia katika mambo yangu mimi, kwamba hivyo navyo vyaweza kuabudiwa pamoja na mie. Huyu ukiwa na matatizo nenda, kama ninavyoondosha mimi Mungu wako matatizo, na huyu aweza kukuondoshea matatizo vile vile. Mimi sikuteremsha hoja hiyo, hoja hiyo iko kwangu peke yangu, mimi ndo muweza wa kila kitu. Kwa hivyo kumbe hadithi hii nayo tuthibitishia kwamba Mungu kaumba waja wake wote katika hali moja. Akitoka mtu hapa, maanake amekubali kuwa rafiki wa nani? Waliotajwa hapa ni mashaitani, sio? Wa innahum atathum ash-shayatin, yamewajia mashaitani, fajitalatuhum an dinihim, yakawatoa kwenye dini yao yakawapeleka kwenye sawa. Kwenye hadithi nasema wa amaratuhum an yushriku bi, mashaitani yakawaamrisha wanshirikishe mimi. Aha, katika aya nyingine nasema wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llahi faqad khasira khusranan mubina, atakayemfanya shetani kuwa ndiyo walii wake, rafiki yake, kipenzi chake, umeacha la Mungu alilokuumbia wewe, umeridhika na la huyu, faqad khasira khusranan mubina, huyu amekula khasara, tena khasara iliyokuwa ya wazi. Waman yakuni shaitanu lahu qarina fasaa qarina, na yule ambaye shetani ndo atakuwa qarin, rafiki wake, partner wake, fasaa qarina, rafiki mbaya huyo, akutakii kheri wewe, kheri yote iko hapa alipokumba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo najaribu kuelezea kitu ambacho amekianza kukizungumzia ndugu yangu Muhammad na kukuaminisha kwamba ni mada ilikuwa nzito sana, na sijui kwa nini akaniachia dakika nyingi hizi, maana vile alivyokuwa anakwenda, wallahi mimi nilikuwa naona raha hapa, anapita katika mapito ambayo hakutakiwa kuyapita haraka haraka, alikuwa pita kidogo kidogo, atusugue masikio mpaka ndio, kwa sababu hili jambo limo katika miji yetu, watu wanafanya ushirikina tena maskhara bwana.
Ushirikina watu wanaufanya na wanaupenda. Sasa imekuwa hakuna jambo la kheri wala la shari. Zamani ilikuwa shari ndo husomwa Albadiri, shari kitu si kitu, mtu kaiba tumsomea Albadiri, sijui kafanya kaza, shari imefanyika shari, ndo watu huenda kwenye ushirikina kwamba tumkomoa, tumtia adabu, sikaiba sikafanya kadha. Sasa imekuwa mpaka kwenye mambo ya kheri. Hamjapata kusikia nyie maimamu anga? Ha? Hamjapata kusikia maimamu anga? Viungu msikitini vyafanya nini huku mbele? Huku. Ushawahi kuona we mtu akateleza hapa kama anavyoteleza kwenye tiles? Zulia hili. Mtu anatelezeshwa hapa nini? Anakuja kutaka kuingia aswalishe. Imamu kishapata habari, anjui mie huyo, mwacheni ende. Kateleza mtu kavunjwa mguu pio pio mpaka leo mlemavu dosti. Alikuwa mzima, kateleza hapa kama unavyocheza wewe kwenye tiles chooni. Kavunja mguu. Imamu akamwambia haya, mwingine ajaribu. Imamu huyo. Wapo maimamu wanga. Sasa zamani ilikuwa uchawi uchawi kwenye mambo hayo ya matatizo ndo watu hurogana. Sasa imekuwa kwenye mambo ya kheri, jambo la harusi, jambo zuri, mpaka pafanye ushirikina, pavunjwe manazi, paekwe hiki, pafanye kile, pafanye kile. Hali mradi imekuwa ushirikina unapendwa ndani ya ndoa, unafanywa ushirikina kweli kweli. Milimbwata imejaa katika majumba yetu. Minyunyizo nyunyizo ile ya kumvuta mume, umeelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ruqa wa at-tamaim wat-tiwala shirk. Mambo yote haya ni ushirikina. Sasa haya yamejaa. Sasa kuyafanya haya manake tunamwambia Mwenyezi Mungu, ulivyotuumba sisi hatujaridhia kabisa, sisi tunataka hali nyingine, wewe unataka nyingine. Hiyo ndiyo hatari ya kwanza ya ushirikina. La pili ambalo nitafungia mazungumzo yangu, anapoamua mtu kufanya ushirikina, hatari yake ni nini? Hatari ya kwanza ni hiyo, kuikengeuka ile fitra, maumbile aliyoumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Anamwambia Mwenyezi Mungu, siyataki hayo, umeniumba huku mie, mimi nitaka huku. Jambo la pili kwamba ule ushirikina ule, anapofanya mtu shirki amejiandikia mgongoni mwake au kwenye kipaji chake cha uso kwamba mimi nipo tayari kudhalilishwa na kiumbe mwenzangu, ilhali ya kuwa Allah tabaraka wa taala amemnyenyua kiumbe mwanadamu. Allah tabaraka wa taala amemnyenyua, amemtukuza kiumbe mwanadamu na akamhakikishia, ukitaka utukufu duniani na akhera, hakikisha hushirikishi. Ukishirikisha umetangaza udhalilifu huko unakokwenda kuutafuta. Nani katika sisi kwa jicho la kawaida anapenda yeye awe dhalili mwingine awe juu yake? Mmoja tu anyoshe kidole kwamba mimi napenda kuwa mpumbavu, dhalili, mnyonge, mwingine ndo awe juu yangu, kiongozi, mtawala na mtawala. Nani huyo? Si kila mmoja ndo anapenda yeye kuongoza watu, awe katika nafasi ya juu, aheshimiwe bwana. Kila mmoja anapenda hivyo, ndio nafsi imeumbiwa hivyo. Sasa mtu anapokwenda kwa kiumbe mwenziwe kama yeye kumtaka haja ambayo uhakika hawezi zaidi ya Mungu tabaraka wa taala, akenda kule, akenda kupeleka maombi yake, akenda kutafuta ulinzi, akenda kutafuta msaada kwenye matatizo makubwa makubwa alionayo, maana yake amejidhalilisha udhalilifu wa hali ya juu. Laiti angelikuwa anajua asingelifanya jambo hilo, ni udhalilifu wa hali ya juu. Kwa nini tunasema hivyo? Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ametangaza utukufu peke yake upo kwenye kumwabudia Allah tabaraka wa taala na kumtaka msaada Allah tabaraka wa taala na kumwomba Allah atuokoe kwenye matatizo peke yake, hakuna mwingine. Hapo ndo penye utukufu. Bimaana wewe ukitaka utukufu mpaka malaika wakusifu, upindukie daraja za kimalaika, wewe kuwa hivyo. Ndio, kwa sababu malaika wameumbwa hawana matamanio, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Sasa wewe unapokuwa katika taa ya hali ya juu unapindukia daraja ile, kwa sababu wewe una matamanio. Wewe una matamanio, malaika hawako hivyo, wao ni taa tu. Sasa wewe ukikaa katika taa hali ya kuwa una matamanio, daraja lako ni kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema man kana yuridu al-izzata, yoyote ambaye anataka utukufu, anataka kunyanyuka juu, falillahi al-izzatu jamia, basi fahamuni ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo unapatikana utukufu wa aina zote. Ukitaka kutukuka, Uheshimike kuanzia duniani na akhera, basi kaa kwa Mwenyezi Mungu wako aliyekuumba peke yake, usitoke. Ukitoka hapo umekwenda kujitafutia udhalilifu kuanzia duniani na akhera, na huo udhalilifu wa akhera huo, wala adhabu al-akhirati akhza wa hum la yunsarun, na adhabu za akhera bwana ndo zinadhalilisha zaidi. Bora udhalilifu wa duniani kuliko udhalilifu wa akhera. Mwenyezi Mungu peke yake, falillahi al-izzatu jamia, kwa Mwenyezi Mungu peke yake, usiondoke hapo, ndipo penye utukufu hapo. Ilaihi, kwake yeye peke yake, yas'adu al-kalimu at-tayyibu, ndiyo yanapanda maneno mazuri. Dua zako unazoziomba haziendi kwa mwingine yote, si kwa huyu wala kwa yule ambaye anakupumbaza. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo maombi yanakwenda kwake, naye ndiye mwenye uwezo wa kujibu. Anasema amman yujibu almudtarra idha da'ahu, nani mwingine mwenye uwezo wa kujibu, kumjibu aliyefikwa na shida, aliyefikwa na matatizo, maradhi ya muda mrefu, ugumu wa maisha, hivi na vile, hivi na vile. Nani mwenye uwezo wa kumjibu huyo? Idha daahu, pale anapomuomba, wayakshifu sua, na akaondosha ule ubaya. Nani huyo? Ni yeye Allah tabaraka wa taala peke yake. Ndio maana anauliza a ilahum maa Allah, hivi bado tu kuna mwabudiwa mwingine anastahili kuabudiwa pamoja na Allah? Bimaana hakuna, ndio jawabu la sawa sawa. Anasemaje? Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'uhu, na matendo mema yeye ndo anayenyanyua yanakwenda juu. Walladhina yamkuruna sayiati lahum adhabun shadid, na wale ambao wanafanya vitimbi vibaya vibaya na kutenda maovu watapata adhabu kali. Wa makru ulaika huwa yabur, na vitimbi vyao watu hao vinamalizia kwenye kuharibika tu, wala haviwezi kufanya chochote. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Kwa hivyo man kana yuhibbu an yakuna azizan fi dunya wal akhirah, yule ambaye anataka kuwa mtukufu duniani na akhera, falyalzam ta'ata Allahi wa tauhidahu, basi na alazimiane na taa ya Mungu peke yake na kumwabudia Mungu peke yake, asimshirikishe. Waliyabtaid ani shirki wa ahlihi, na ajiweke mbali kutokana na kufanya ushirikina, yeye asifanye ushirikina, wa ahlihi, na wale wenye kufanya ushirikina wote tunatakiwa kujiweka mbali nao. Hapo ndipo pahala patakapatikana utukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yahsulu lahu maqsuduhu, hapo ndio itapatikana kwake yeye yale makusudio aliyotaka. Kwa nini? Lianna Allah tabaraka wa taala malika dunya wal akhirah, kwa sababu Allah ndiye aliyemiliki dunia na akhera. Chochote katika raha, chochote katika shida, chochote katika maisha yako kipo katika milki ya Allah tabaraka wa taala. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka bila ya upungufu yule ambaye katika mikono yake ndo kuna ufalme wa kila kitu. Wa huwa, na yeye, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ndo muweza. Lolote lilokufika wewe ukiona kwamba limekutanza, basi ufumbuzi wake upo kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, hakuna mwingine. Sasa wewe ukitaka utukufu nenda kapembejekee kwake, ndo yani kila ukijidhalilisha kwake ndo utukufu, na kwa hao wengine kila ukienda kujidhalilisha, ukienda ukawaomba, ndo unazidi kudhalilika, unakwenda chini. Falyalzam ta'ata Allahi wa tauhidah, basi mja ajilazimisha taa ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema, isikizeni vizuri aya hii, alladhina yattakhidhuna alkafirina awliyaa min duni almu'minin ayabtaghuna indahumul izzata ayabtaghuna indahumul izzata ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jamia. Alladhina ni wale ambao kwamba yattakhidhuna alkafirina, wanawafanya makafiri auliyaa, ndiyo vipenzi vyao, min duni almu'minina, pasi na waumini. Waumini hawana haja nao, hawana haja na mazungumzo yao, wao wana haja na ile mikafiri iliyomkufuru Mungu, mengine ni mishirikina yenye kumshirikisha Mungu. Hao ndo vipenzi vyao, wenye kusaidizana nao katika mambo yao. Oh, Mungu anasema ayabtaghuna indahumul izza, hivi wanatafuta kwa hao Mikafiri, mishirikina, ndo unakwenda kutafuta utukufu huko, unafikiri ndo utafanikiwa we? Mambo yako yenyoki kupitia wao. Fa innal izzata lillahi jamia. Kama hujui, utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ukijitoa katika tauhid, ukawa wewe humwabudi mwingine zaidi ya Allah, shida zako humwelekezei mwingine zaidi ya Allah Tabaraka wa Taala, umejitoa hapo kwenye utukufu, umejipeleka kwenye udhalilifu wa hali ya juu. Allah anavunja kabisa kabisa matumaini kwamba eti kwao kunaweza kupatikana utukufu. Ayabtaghuna indahumul izza, hivi wanatafuta utukufu kwa hawa? Fa innal izzata lillahi jamia, hakika utukufu wote upo kwa Allah tabaraka wa taala. Ndipo al-Imam Ibn Kathir akasema katika mujalladi wa 6 ukurasa nambari 536 kumnukuu Mujahid kwenye maneno ya Allah, man kana yuridu al-izza, yule ambaye anataka utukufu. Wapi anautaka utukufu? Biibadati al-awthan, kwenda kuabudia mizimu, kwenda kuomba masanamu, kwenda kwa waganga, jumla ya authan yako huku kutaka msaada kwenye vinyangarika ambavyo havina uwezo wote, kiasi cha mtu kujaribia itikadi yake tu kwamba kwenye jiti hili naweza nikatatuliwa matatizo yangu mie, kwenye pango hili na kwenda kusema na wazee watanitatulia matatizo yangu. Mtu mzima na akili zake mkwenda kupikisha pilau, wakati mwingine mihalua, anachinja mbuzi wake mikuku, anakwenda kuweka chini ya mbuyu pale, nimekuja hapa kujikurubisha. Wewe katafute maskini uwalishe mayatima, kisha muombe Mungu uone kama hajatatua matatizo yako. Anakwenda kuweka pale, alipoteza pilau moto. Wakati mwingine unapita unalikuta hivi ndo kwanza limetoka jikoni. Ukipita hapo ukilikuta pilau utafanyaje wewe? Ha? Sheikh Kombo, nitaka ujibu wewe. Wafanyaje ukipita ukilikuta pilau kama hilo? Sawa kabisa. Wakati mwingine nyumbani huko hamna patupu, hujawasha moto. Wewe ukamwomba Allah huko, kuna jinga moja lishaweka chini ya mzimu huko. Sasa Allah anakwambia pita njia hii hapa, nenda kachukue pilau limoto kabisa kabisa. Sema alhamdulillah, neema kutoka kwa Allah. Likija jinga likikuta sahani tupu, linaweza likasema da, nimekubaliwa, mizimu ishakula, baba akala kombo. Hakuna mzimu ulokula hapa. Tuelewana vizuri? Kula. Wajinga ndio waliwao. Kula kabisa. Neema, riziki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Almuhim, Mwenyezi Mungu yani Mujahid anasema man kana yuridu al-izza, maana yake biibadati al-awthan fa inna al-izzata lillahi jamia, utukufu wote uko kwa Allah. Acha kuabudia hao, acha kuwaomba hao, acha kutaka msaada kwa hao, acha kuomba kuokolewa matatizo yako kwa hao. Huko unakwenda kujidhalilisha kabisa kabisa, wala hakuna faida yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mengi, na mimi hapa ni mwenyeji, sio mgeni. Hata utamu hauja. Si juzi tu Ijumaa nilikuwa hapa. Leo lini? Jumatatu sio? Jumanne leo sio? Kwa hivyo bado hata haujatoka ule utamu wa Ijumaa, au sio? Kwa hivyo nitastopia hapa hapa kwa sababu mimi hapa ni nyumbani. Nilitaka hapa ndugu yangu hapa aogelee muda wote huo, aogelee yeye kabisa, kwa sababu yeye ndo mgeni hapa, au sio? Lakini insha Allah tumuombeni kwa Allah tabaraka wa taala amhifadhi ndugu yetu kutokana na macho ya mahasidi na vitimbi vya maadui, na ajalie kwa ziara yake hii, kwa machache atakayo tutamkia Allah tabaraka wa taala tunufaishe kwa hayo duniani na akhera. Atumwombe Allah tabaraka wa taala ampe thabati katika dini yeye pamoja na sisi, na amruzuku ikhlas katika kila maneno na matendo yeye pamoja na sisi. Innahu jawadun karimu raufu rahim. Huyu ndugu yetu Muhammad Bahero maarufu kwa wengine wale ambao watembezi tembezi sana kwenye mitandao watamuona sana huko. Allah tabaraka wa taala amemchagua katika kuitumia dini, na hii ni alama kuwa Allah tabaraka wa taala mja anampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha idha ahabba abdan istamalahu, hakika Allah tabaraka wa taala akimpenda mja hufanyeje? Humtumia. Kwa hivyo kila Allah tabaraka wa taala akimtumia mja wake kwenye mali, Allah anakutumia kwenye ilmu, anakutumia kwenye kadha, anakutumia. Allah tabaraka wa taala amekupenda wewe kukuafikisha katika matendo ya kheri, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala ajalie mawazo yetu tunayodhania kwamba yeye anampenda yawe ni kweli hivyo. Insha Allah tuwe naye pamoja. Leo tumeona tufungulie hapa, ndio mhadhara wake wa kwanza katika ziara yake hii. Nikaona hakuna pahala pa kumpeleka zaidi ya kumpeleka nyumbani kwetu Kinyasini Kisongoni.
Na sisi tumkaribisha, tumwambia hapa ni kwako. Ukija tena mara nyingine, hata kama mimi nishakufa au sipo au vipi, basi wewe Kinyasini Kisongoni hapa umefika bwana kabisa kabisa. Na ukitaka kujua watu hasa wanapenda dini kiasi gani katika miji yetu ya Zanzibar, siku hizi uje huku. Kule mjini kule ishakuwa watu wako bize sana, huku kidogo, sio kidogo, ni sana. Tumefahamiana vizuri? Maana uende shamba alafu ukakute hudhur kama hii ni nadra sana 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 sana. Almuhim, tumwombeni Allah tabaraka wa taala nyinyi nyote akulipeni kila la kheri kwa uzuri wa kuhudhuria huu na ule uzuri wa usikilizaji, maana bila ya hivi tungemtia unyonge mgeni wetu kabisa kabisa, tungemtia unyonge, lakini naamini inshallah atakuwa amefurahi. Nasallallahu tabaraka wa taala al-afwa wal afia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.